TZ Time Online TV at the BBT biggest bar in town. Mimi naitwa Dulaziz na leo katika Catch Up bwana, tuna mengi ya kukuambia ewe mfuatiliaji na mtazamaji wa TZ Time kwa sababu we are here for you. E bwana, kuna story mbili tatu ambazo zimetrend sana kuhusiana na Diamond Platnumz na Diva the Boss. Mambo yamekuwa ni mengi sana wakati ni mchache. Kipindi cha mwisho kabisa wa mwaka 2019, Diva the Boss alikuwa akishamiri basi kuwa posti wale wasanii ambao kwa upande wa Diamond hawakuwa vipenzi sana. Diva the Boss alikuwa akimposti sana Alikiba na alimposti sana Harmonize. Alionyesha kwamba Harmonize na Alikiba ndio wasanii wakubwa sasa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini si Tanzania tu, na nje ya mipaka ya Tanzania, Alikiba na Harmonize ndio wasanii wakubwa kabisa. Diva aliendelea kuposti na kuposti sana, kupiga story na watu kuhusiana na ukubwa wa Harmonize na Alikiba, lakini akionyesha kuwa Diamond Platnumz ni mbabaishaji sana. Mziki kwake umekuwa biashara tu, hana ladha ya mziki, hajui kuimba. Amemtupia madongo mengi sana Diamond Platnumz. Lakini mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020 Diamond naye hakukaa kimya, aliweza basi kutoa yaliyo moyoni. Wasanii na watu maarufu wanavyopeana mambo ya moyoni bwana, sisi huku tunakaa kimya. Wenyewe wanasema majogoo yakipigana vifaranga tunafanya nini? Sasa TZ Time Online TV kazi yetu ni kukuletea tu kile ambacho kinachojiri basi kiburudani, kimichezo pamoja na vitu mbalimbali na maisha kwa ujumla. Diamond Platnumz aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini kuu lilionekana kuwa Diva the Boss alikuwa akimsumbua sana Diamond Platnumz aweze kumwajiri katika TV yake ya Wasafi TV, kwamba Diva alikuwa akipiga simu kutuma message za hapa na pale ili tu kupata kazi katika kampuni ya Wasafi ambayo inaamini kwamba inamilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini Diva naye hakukaa kimya kwa sababu majibizano alikuwa ni makubwa sana. Diva naye hakukaa kimya kabisa, yeye alitaka kuonyesha kwamba Diamond Platnumz anapenda sana kupapatikiwa, na yeye akazidi kujibu madongo mbalimbali. Katika ukurasa wake wa Instagram, Diva alionyesha kuwa Diamond Platnumz yeye ni msanii wa kawaida sana, na Diva alikuja akaposti maneno yafuatayo. Aliandika, guys, nadhani ifike wakati kila mtu aheshimu kila anachofanya mwingine. Kwanza muda sana mimi na wewe ni paka na panya, akimaanisha Diamond na Diva ni paka na panya, yani ni watu ambao hawawezi kukaa sehemu moja. Huna haya na msapoti mtu yule nahitaji kumsapoti kama binadamu wa kawaida, maana hii peji sio ya redio, ni ya raia kama ulivyo wewe unaisoma, tusipangiane. Diamond Platnumz, kinachokusumbua ni kutaka kila mtu akupapatikie wewe, afu mimi sio wa kihivyo, sinaga shobo na watu design yako. Yani watu wote maarufu wa kusapoti wewe bila ya kujali wana choice zao kwa lipi na kwa kipi hasa. Raia wa kawaida wadanganye sana tu wasiokujua. We both know, na radio na TV sio vyako kabisa. I know and you know the owner. Diva amezidi kumponda Diamond Platnumz, majungu amekuwa mengi, lakini huenda basi kukawa na ukweli ndani yake, kwa sababu mimi na wewe tunamjua Diamond Platnumz akiwa nje, lakini mastaa wanapokutana wenyewe huwa wanajuana. Lakini kwa upande wa pili Diamond Platnumz anaweza akawa yupo sahihi. Basi TZ Time Online TV tumeweza kukufikishia hiko, lakini tusubirie tuone hapo mbele inakuwaje. Je, Diamond Platnumz atafanyaje na Diva atareact vipi? This is Dulaziz, TZ Time Online TV. We are here for you.